Na ni baada ya video zilizokuwa zikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Bernard Morisson akirejea kikosini baada ya kuondoka kambini wakati Yanga wakishiriki mashindano ya Mapinduzi Cup. Na ikumbukwe aliweza kuondoka bila kutoa taarifa ya msingi, ila ni maamuzi aliyochukua binafsi kama mchezaji na kuweza kuondoka katika club na kambi ya Yanga kuelekea nchini Ghana kuweza kuungana na familia yake, akidai kwamba yeye ana sababu za kifamilia zinazomfanya atoke nje ya kambi hiyo. Lakini pia sio Morrison peke yake, bali alikuwa pamoja na Mr. Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala ambao nao walikuwa nje ya kambi bila kutoa taarifa kamili, ambapo wachezaji wengine wote wa Yanga walikuwa ndani ya kambi kwa ajili ya mazoezi na kujiandaa kwa mechi zilizokuwa zikiendelea katika msimu wa ligi kuu. Ndio maana hata mechi ya juzi Aziz Ki hukuweza kumuona katika sabu. Lakini sasa baada ya kurejea kambini, Morrison, Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala, taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba wawili kati ya hao wanaweza kukutana na adhabu ya kukatwa fedha au mshahara, na hii itakatwa kama sehemu ya fine au funzo kwa mchezaji ambaye atakuwa akitoka nje ya kambi bila kutoa taarifa. Na taarifa ilikuwa inasema kama ifuatavyo kwamba baada ya kurejea kambini, Morrison, Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wawili kati yao wanaweza kukutana na adhabu ya kukatwa fedha, na huenda kila mchezaji akakatwa kiasi cha shilingi 100,000 ya Kitanzania kwenye mshahara wake kwa siku walivyokosa, kwamba kwa siku walivyokuwa nje ya kikosi hicho. Kwa hiyo kama ulikuwa nje ya kikosi kwa mwezi mzima, basi itakatwa 100,000 kwa kila siku kwa siku 30. Kwa hiyo kama ulikuwa nje ya kikosi au nje ya kambi kwa siku mbili, basi utakata fedha hiyo kulingana na siku ambazo ulikuwa nje ya kikosi au nje ya kambi. Na hiyo ni taarifa ya kutoka ndani ya klabu ya Yanga juu ya wachezaji ambao wamekuwa wana misbehave au tunasema walikuwa nje ya kambi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.